Karibuni katika tafakari ya leo, tukiwa katika juma la tano la Pasaka, siku ya Jumatatu. Somo letu la kwanza latoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14 aya ya 5 hadi ya 18, na Injili yatoka katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya 21 hadi ya 26. Leo pia Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Katarina wa Siena. Nitasoma Injili ya leo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda Iskariote akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia sio langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Hayo ndiyo niliwaambia wakati nilipokuwa nikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote. Neno la Bwana. Wapendwa, somo la kwanza tumesikia mitume wanaenda kuhubiri Injili katika mazingira magumu. Wanasukumwa na upendo kwa Mungu, upendo kwa Kristo. Katika Injili tumesikia wazi kwamba Yesu anasema yule ambaye anashika amri zake basi atampenda, na mtu akimpenda atashika neno lake. Ndugu zangu, bado pia Yesu anamtaja Roho Mtakatifu msaidizi, kwamba akija atusaidia kuweza kumpenda Mungu zaidi. Maana yake ni kwamba sisi kama binadamu hatuweza kumpenda Mungu vizuri bila msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini pia Yesu anaahidi kwamba iwapo mtu atampenda Mungu, basi Yesu atafanya makao kwake. Yeye na Baba wataenda kwake na ukaa pamoja naye. Ndugu zangu, tunapaswa kumpenda Mwenyezi Mungu. Tunapaswa kulipenda kanisa lake. Tunapaswa kupendana sisi kwa sisi. Upendo ni amri kuu. Upendo ni amri mpya. Mungu wetu ni upendo. Kama tukipendana, watu wote watajua kwamba sisi ni wanafunzi wake. Tunapaswa kupendana kwa sababu ni amri, lakini vile vile ni hitaji katika maisha yetu ya kila siku. Tuombe neema ya kuweza kupendana bila kubaguana. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Padri Bernardo Ngalia, padri kutoka Jimbo Katoliki la Singida.